Hello, hello, hello guys. Jamani, tumekutana na kijana mmoja handsome mmoja hivi, anakwambia hivi, Masha Love, kwa maelezo niliyoyapata, ashawahi kumtaka na yeye akamkataa kisa ana ugonjwa. Guys, kijana mwenyewe ndo huyo hapa. Ehe, vipi?
Kama kawa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Bwana, tupe story Masha Love alivyotaka kukutaka na ukamkataa.
Ah bana, story ni ndefu sana.
Ehe, ilikuwaje?
Story ni ndefu kwanza, isitoshe kipindi hiyo mimi nilikuwa najitafuta. Ni tofauti na sasa hivi. Kipindi hiyo nilikuwa najitafuta afu na maisha magumu. Ah, nikataka kutengeneza kiki na Masha Love.
Kwanza naomba urudie, ulimtaka au alikutaka?
Alinitaka. Alinitaka yeye mwenyewe.
Masha huyu.
Eh. Na mimi ile kiki niliyokuwa nataka nitengeneze naye ndio ilisababisha yote hayo. Ushaona?
Yaani alikwambia tutengeneze kiki, yani ndio akakutaka.
Mimi ndo nilihitaji kutengeneza kiki, sawa?
Na Masha Love.
Ehe.
Ehe.
Sasa ile kiki mimi nilivyokuwa nataka kuitengeneza, nilikuwa nataka nimlipe. Ila yeye malipo yake yeye binafsi alivyokuwa anasema anataka nimlipe kutembea naye, kwamba yeye mimi niwe mtu wake, atabadilisha maisha yangu kiufupi.
Na wewe ulijisikiaje pale Masha Love alipokuambia kwamba nataka uni nani, yani hivyo, yani unifumue?
Kwa kipindi hicho mimi mwenyewe nilifurahi mwanangu, kutokana na nini? Maisha yangu mimi mwenyewe yalikuwa magumu, lakini nilikuwa na rafiki yangu ambaye alikuwa ni mshauri wangu pia, ambaye ananisapoti kwenye mambo mengi na nini, nikamshirikisha kwenye hili jambo, ushaona? Na akanishauri akaniambia, hivi wewe una akili kwanza? Nikamwambia kwa nini? Haiwezekani unataka utengeneze kiki, umpe mtu hela alafu akatae hela atembee na wewe. Wewe hivi hicho kitu kinamata katika akili yako? Nikamwambia ah, huwezi jua mtu ameamua tu kunibless au kunitunuku na nini.
Ndio.
Ah, akaniambia mwanangu, kwanza kabisa wewe umefeli. Kitu cha kwanza umefeli. Yule mdada si tunamjua ni mgonjwa.
Masha huyu mgonjwa.
Ni mgonjwa. Ndio. Ah, mimi nikawa naona kama mchizi ana wivu na nini, si unajua? Nikasema huyu atakuwa ananionea wivu na nini. Ikabidi nitafute sasa uthibitisho.
Kwa hiyo wewe kilichokugusa mpaka kumtafuta Mifumo kwamba bwana Masha kweli ni mgonjwa na mimi nilikataa kulala naye kwa sababu ya hiki kitu ambacho kinaendelea yeye na Gigy mitandao.
Yaani kitu ambacho mnatakiwa mjue kwanza, Masha yeye afichi kwamba yeye ni mgonjwa. Yeye mwenyewe anasema yeye ni mgonjwa.
Lakini mimi sijaisikia Masha akisema ni mgonjwa.
Ha, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukipita pita katika mitandao hii ya kijamii hii ambayo tuko sisi. Kwanza kabisa mimi ni content creator, tukiachana na yote mimi ni content creator.
Mimi nakuonaga kijana unasumbua sana huko Facebook, unashangaa kwamba kijana kama wewe Samboy Masha kamwache kweli Mose Iyobo akakutake wewe kweli?
Alafu kitu kingine ambacho sijakwambia, kipindi hiyo ambaye alikuwa ananitaka yeye, alikuwa bado hajakuwa na mahusiano na Mose Iyobo. Alikuwa ndo ameachana na nani ule? Nani kabla hajakuwepo kwenye mahusiano na Mose Iyobo, kuna jamaa ambaye alikuwa kwenye mahusiano naye. Alikuwa anampiga piga sana huyo mshikaji kama mnamfahamu.
Ndio, namkumbuka. Kwa hiyo wewe hapa sasa hivi kwenye hii kitu ambacho inaendelea mitandaoni, wewe naye wewe upo upande wa Gigy wa Masha Love kwamba Masha kweli anachokiongea Gigy kwamba kweli yule kwisha habari yake.
Mimi kiukweli niko upande wa Gigy Money. Alafu kitu kingine ambacho sijapendezwa nacho, mtu akiwa amekusapoti, we kubali amekusapoti tu. Mtu akiwa amekusaidia chochote kile, hata kama kilikuwa ni kidogo, kubali kakusaidia. Ushaona? Hata kama alikuwa anamuuza Gigy, maana anavyosema alikuwa anamuuza Gigy, akumbuke pia hata yeye huko nyuma tunajua alikuwa anauzwa, maana hata hicho kipindi mimi alikuwa ananiambia kabisa, mimi ni hivi na hivi na hivi, mambo mengi.
Alikuwa anakuambia kwamba yeye
Yeye mwenyewe kuna tajiri yake, sijui namna gani vipi, mambo kibao. Mambo mengine siwezi nikayaongea kwa sababu naweza nikazua taharuki. Alafu si unajua tena mambo ya taharuki, na mimi pia ni msanii.
Ashazua taharuki mpaka sasa hivi tushafikia hapa, taharuki ishazuka. Yaani unajua guys, mimi niko sijui kwamba Masha kwisha, kumbe Masha maneno anaongeleka Gigy Money na yeye kumbe ni kweli jamani.
Hiyo ni kweli kabisa na haipingwi wala hamna mtu yoyote ambaye hajui hicho.
Kwa hiyo wewe uling'ata pale?
Mi kutokea hapo sasa nilivyopata uthibitisho sikuweza.
Lakini ushawahi kung'ata, yani uling'ata kwa nyuma pale? Yaani siku za nyuma nyuma uling'ata. Si ndio hivyo?
Unajua mwanangu, ningekuwa nimeng'ata hata nisingekuwepo hapa, maana ni mwaka jana unajua.
Lakini hata wewe naona vipelepele hivi anasema vinaashiria nani?
Unazingua sasa, unaanza kuzingua. Mimi yani kiukweli kabisa, ingekuwa nilikusudia ningefanya, ila nilikuwa sina yani kipenge, yani sijui hata nikwambieje.
Kwa hiyo tudai
Kipengele ambacho mimi nilikuwa nataka nikifanikishe sio hicho.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Masha alikutafuta akakwambia bwana, mimi naomba uje hivyo nifanyie jambo nini? Yaani tuseme Masha kweli jamani, mbona kama siamini amini.
Yaani iko hivi, kitu unachotakiwa uelewe kwanza.
Ndio.
Iko hivi. Mimi ndo nilimtafuta Masha nikiwa nataka tufanye trending, sawa?
Ndio.
Nilivyomtafuta nilikuwa nimeandaa kabisa hela yake ya kumlipa.
Ndio.
Ushaona? Nilivyomtafuta yeye akageuza, sawa? Mada ikawa tofauti kwamba mimi nilitaka nimlipe ila
Kwa hiyo wewe ulienda pale utaka kumlipa yeye, alipokuona handsome kijana nini akataka ufanye kazi.
Nadhani ipo hivyo.
Na wewe ukafanya kazi, lakini baada ya kuambia na rafiki yako ukarudi nyuma ukasema hapa ndaambulia nani
Hapa nitaambulia magonjwa, mwisho wa siku narudi nyumbani na vishwa nini hizi Pampers, alafu inakuwa sio issue. Mimi nimetoka nyumbani nimeaga na kuja kutafuta, alafu mwisho wa siku narudi nyumbani na ugonjwa bro.
Inakuwa inazuru.
Inazuru kinoma yani.
Bwana, haya maneno ni mazito. Ili tukio linaloendelea mitandaoni la Masha na Gigy, na Gigy juzi kaongea kwamba bwana Masha ndo hivyo. Kuna kijana bwana kama mnavyomuona hapa ni mchekeshaji ambaye anatumia mtandao sana wa Facebook na TikTok huko jamani na Instagram. Amedai kwamba Masha ni kweli ana jamani, haya maneno ni mazito, lakini nipo naye hapa na amelithibitisha hilo kwamba Masha alimtaka. Sijui unaelewa? Alimtaka. Sio yeye alimtongoza, na yeye alienda kwa makubaliano ambayo ya kufanya kazi, lakini Masha alipoona mtoto mzuri kijana nini akahitaji mnani. Kwa hiyo jamani, tukutane comment section. Asanteni sana.